Nalo kundi moja la wanawake kutoka kisiwa cha Pate huko Lamu limepanda miche ya mikoko ili kurejesha mfumo wa ikolojia kwenye ukanda wa pwani. Kikundi hicho kilichobuniwa mwaka 2018 kimepanda jumla ya miche 100,000 huku kikitarajia kupata fedha kupitia soko la hewa kaa. Wakazi wa kisiwa hicho sasa wanafaidi sio tu hewa safi bali idadi ya samaki imeongezeka maradufu kufuatia upanzi wa mikoko.
Jumatatu asubuhi katika kijiji cha Mtangawanda kisiwani Pate, kaunti ya Lamu, Zulfa Hassan mwenye umri wa miaka 37 anaongoza kundi hili kupanda miche ya mikoko. Zulfa amebandikwa jina Mama Mikoko kwa juhudi zake za kurejesha hadhi ya msitu huu. Hata hivyo, safari yenyewe ilikuwa na changamoto iliyotishia juhudi hizi muhimu.
Mama wa Kiislamu afaa akae nyumbani ashughulikie na watoto wake na bwanake. Lakini sisi tuliamua kuingia kwa msitu wa mikoko na jamii ilianza kutuona ni watu wa aina nyingine tofauti, wakaanza kutukejeli, kwa nini tusikae majumbani kwetu tukashughulikia wazee na vijana.
Wakati tu akina mama walipoanza shughuli hii ya kupanda mikoko walikuwa ni peke yao, lakini once nilipoona tu wameanza kupanda na mambo ya kuhifadhi mazingira, nikaona kuna umuhimu sisi kama wanaume pia kusaidia. Mimi nilikuwa ni wa kwanza katika kuwa support na kuwaunga mkono hawa wanawake.
Kwa muda wa miaka 5 sasa, kundi hili limepanda jumla ya mikoko 100,000 katika shamba la ekari 15,000, huku idadi ya wanachama ikiongezeka kutoka 60 hadi wanawake 150. Huku dunia ikikabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wakazi wa kijiji hiki cha Mtangawanda wameanza mradi wa kupanda mkoko ili kupunguza kiwango cha kaboni iliyo hewani. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mikoko ina uwezo wa kunyonya hewa ya kaboni mara 6 zaidi kuliko miti ya kawaida. Kwa sababu hii, kundi hili linatarajia kuwa majadiliano katika kongamano la COP28 yatazingatia faida ya miradi kama hii ambayo imeimarisha hadhi ya mazingira katika kisiwa cha Pate.
Joto limeanza kupungua kwa sababu hii mikoko inavuta mvua, na mvua ni hiyo tayari mumeiona yenyewe, na samaki wameanza kupatikana kaa. Hata mvuvi mwenzetu mmoja amemvua sahi hapa ndani ya mikoko.
So tunaona kwamba huu mchango wa wanajamii ambao unafanyika huku mashinani ni mchango mkubwa sana tukilinganisha na ile changamoto tuko nao ya climate change. That why huwa tunajaribu kuhamasisha kila mtu, kila mtu achangie ndio ili tuweze kuboresha haya mazingira yetu.
Na maana haba na haba hujaza kibaba, kundi hili la Mama Mikoko linatarajia kuwa juhudi zao zitazaa matunda zaidi na kuwa kielelezo kwa jamii zingine kuhifadhi mazingira ili kuepuka madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.